Record label kubwa ya mziki kupitia barani Afrika all the way kupitia Bongo Tanzania ambayo anafahamika kama WCB, ambaye ndani yake ina wasanii wakali na wakubwa zaidi ikiwemo Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ndio CEO, alafu Rayvanny, Mbosso, Lavalava pamoja na Queen Darleen. So hii ni record label ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Ni moja ya record label ambayo imekuwa na wanamuziki wakubwa, lakini vile imekuwa ikitengeneza ngoma kali ambazo zimeendelea kuwa hit song ambazo zimekuwa ni story kali kabisa kupitia mziki wa Bongo Flava ama mziki kupitia barani Afrika. So record label hii kama unavyofahamu, kila msanii kupitia record label ya WCB anakuwa na meneja yake, yule mtu ambaye anakuwa akiendelea kumsimamia kazi zake. So ni design fulani, hata Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ni CEO yuko na meneja yake ambaye amekuwa akimsimamia kwenye kazi zake hizo za kimuziki. Nazungumzia swala zima la shows, kumtafutia nafasi mbalimbali na issues zingine kama hizo. So Diamond Platnumz amekuwa akimilikiwa na mameneja kama Willy Babu Tale, Mkubwa Fella, lakini vile na Sallam SK. Mara nyingi sana Sallam ndo amekuwa ni mtu ambaye anapambana zaidi kumsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Hata mara mwisho kabisa kazi ambayo Sallam SK aliifanya katika kummanage msanii wake Diamond Platnumz ilikuwa juu ya swala zima la shows ambazo zilikuwa zinaendelea kufanyika barani Europe, ambalo zinafanyika kama Diamond Platnumz Europe Tour 2020. So hizi ni shows ambazo Diamond alikuwa anazifanya ndani ya 2020. Na kama ninavyofahamu, hii ndio sehemu ambayo vile meneja yake Sallam SK akaja kukutwa na tatizo baada ya kusafiri huko alafu kurudi Bongo Tanzania na kukutwa na tatizo lile la Corona. So mpaka muda mzima ambao Diamond alikuwa ndani ya quarantine, manager yake Sallam SK alikuwa na yeye ndani akiwa isolated ili kuendelea kupewa matibabu. Haya ni watu ambao walikuwa wanaendelea kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana. Lakini baada tu siku mbili tu baada Sallam SK kutoka na kuweza kupona na afya yake kuwa ni safi zaidi, kuna kitu ambacho ametusanua ambacho huenda alitamani kukiongea muda mrefu zaidi. Sallam SK kupitia bio yake ambayo amekuwa akiitumia kupitia YouTube account yake ya Instagram ambayo anafahamika kama Sallam SK. Mwanzoni kupitia bio yake alikuwa anaonekana kama meneja wa msanii Diamond Platnumz pamoja na meneja wa msanii AY. Kama unavyofahamu, AY pia ni msanii kupitia Bongo Tanzania ambaye amekuwa anafanya hip hop. So far kwa alikuwa ni meneja wa wasanii wawili, lakini mwisho siku sasa hivi ameanza kubadilisha bio yake na kubakia kama Sallam SK businessman. Hiki ni kitu ambacho hakikuwepo mwanzoni, so amefuta kabisa ile kuonyesha kwamba yeye ni meneja wa msanii Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amekuwa akimsimamia mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, mmoja mwanamuziki ambaye ni mkubwa zaidi kupitia barani Afrika. Hii imetuonyesha kwamba ni hatari kubwa ambayo inakuja kuendelea kupitia kampuni hiyo record label ya WCB. Kama unavyofahamu, WCB imeanza kama kudondoka hivi baada ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi kuanza kumeguka. Alianza Richard Mavoko ambaye aliondoka kupitia kampuni hiyo record label ya WCB, and this time 2019 tuliona msanii Harmonize ambaye alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anaingiza kipato kikubwa sana kupitia record label hiyo. Ukizungumzia mmoja wa wasanii ambao majina yake yamekuwa ni makubwa sana, basi Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akilitengeneza sana jina kupitia record label hiyo ya WCB. So Harmonize pia aliondoka ndani ya 2019 na kuiacha record label hiyo ikiwa na wasanii wawili ambao ni wakubwa zaidi, Diamond Platnumz pamoja na msanii ambaye anafahamika kama Rayvanny. So far sasa hivi kinachoonekana ni kama WCB imekuwa na shida fulani hivi ambayo imekuwa ikiendelea, ndio maana kila mmoja amekuwa anajaribu kuondoka na kutafuta chodo lake ambalo anaweza kaendelea labda kufanya vizuri zaidi kupitia sanaa hiyo ya kimziki. Sallam SK ameanza kazi ya umeneja muda mrefu sana. Vile vile ukaribu ambao Sallam SK alikuwa nao pamoja na msanii Diamond Platnumz ni ukaribu wa way back, hata kabla kabisa Sallam hajaanza kusimamia kazi za mziki za msanii Diamond Platnumz, ambapo mara kwanza kabisa Diamond alikuwa anasimamiwa na Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. So this time baadaye kidogo tukaanza kuona kama Sallam SK akawa ni mtu ambaye amejikita sana kumsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. So ni watu ambao kiasi fulani walikuwa ni historical background ya pamoja. So imekuja kushangaza sana kwa nini Sallam SK ameacha kumsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, lakini vile vile naweza nikasema huenda Sallam akawa aliamua kabisa kuachana na kazi nzima za kuendelea kuwasimamia wanamuziki ama wasanii. Alianza mara kwanza alikuwa ni msanii ama naweza nikasema ni manager ambaye alikuwa na manage Diamond Platnumz kutokea Bongo Tanzania, vile vile na Vikenzo. Ili ni kundi ama naweza kusema ni record label ambayo imekuwa ikifanya muziki mbalimbali. Hapa ni Aika pamoja na Nahreel, lakini vile vile alikuwa anamsimamia mwanamuziki AY. Baadaye kidogo akaanza kumshusha na Vikenzo, alafu then tukaanza kuona alibakia na AY pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini mpaka this time imeonekana amefuta kabisa na kubakia kama businessman. So huenda ilikuwa ni issue ambayo Sallam SK alitaka kuianza way back, lakini kuna mitikasi ambayo ikukaa sawa ndio ambayo Mfanya yeye kuchelewa zaidi. Inawezekana ikawa ni kweli Sallam ameamua kuachana na kazi nzima za kusimamia wanamuziki na kuingia kwenye biashara zaidi, ndio maana amejitaka kama businessman na sio tena meneja ambaye amekuwa akisimamia wanamuziki. Lakini vile inaonekana kama huenda kuna ugomvi ambao umetokea kati ya Sallam SK pamoja na management ama vile na kampuni hiyo ama record label hiyo ya WCB. Kilichokuwa kinaonekana awali kwamba ambacho kiliwafanya watu wengi zaidi kuikimbia record label hiyo WCB ni jinsi ambavyo kulikuwa na mlolongo ambao ulikuwa haufanani ama upendezi kupitia record label hiyo ya WCB. Msanii Rayvanny alishawahi kuongelea swala zima la Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB na ikawa wazi kabisa kwamba Harmonize ilimbidi aondoke kupitia record label ya WCB baada ya yeye kuonekana ni kama alitumia nguvu kubwa sana kutaka kujiaminisha ama kujifananisha na msanii ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So issue ambayo inaonekana hata this time kwa Sallam SK huenda ikawa ni swala zima la mtonyo ambayo imesababisha watu wawili kuja kutengana ama kusababisha Sallam SK asiendelee tena kumanage wasanii mbalimbali, mahususi zaidi msanii huyu ambaye ni mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, story ambayo ilikuwahi kusambaa sana baada ya Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB ni kwamba huenda Harmonize alimbeba Sallam SK na kuondoka naye kimya kimya. Hizi ni story ambazo zilikuja alafu mwisho siku zikakata, kwa sababu tukaendelea kuona kwamba Sallam alikuwa chini ama alikuwa bado anaendelea kumuongoza msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Bado haijafahamika kwamba Sallam SK alivyoingia kwanza WCB na kuanza kumanage msanii Diamond, huenda aliweka kabisa management yake hiyo ama alisaini mkataba wa kuweza kumanage msanii huyu Diamond Platnumz, ama huenda walifanya issue kishikaji zaidi. So issue inaonekana kama huenda Sallam tayari alishachukuliwa na msanii Harmonize, lakini issue ambayo ilikuwa imebakia ni yeye kumaliza mkataba wake ambao aliusaini ili kummanage msanii Diamond Platnumz, alafu baada hapo aingie mitini kwa kuandika kama businessman, lakini mwisho siku bado kichini chini ni mtu ambaye amekuwa akimsimamia mwanamuziki ambaye anafahamika kama Harmonize. Wengi waliamini kwamba Sallam aliondoka na Harmonize, hii ni kwa sababu Sallam SK alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa na support sana kazi nzima ambazo Harmonize alikuwa akizifanya. Lakini vile ukizingatia ukaribu ambao Harmonize aliendelea kuwa na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapatikana kupitia record label ya WCB ulipungua zaidi, lakini ulivyokuja kwa Sallam SK bado kulikuwa na ushikaji fulani ambao ulikuwa unaendelea, ambao huu uliendelea kutia mashaka sana kuonyesha kwamba huenda Sallam aliendelea kuwa na ushikaji na Harmonize kwa sababu aliondoka naye kupitia record label hiyo ya WCB. Issue nyingine ambayo inaendelea kuonekana kwamba huenda ikawa na swala zima tu la jinsi gani mtu ambaye alikuwa anataka naye pia kuwa ni msanii ama mtu ambaye amekuwa na msanii wake ambaye anamiliki kama yeye. Tumeona kuna wasanii wengi sana kupitia Tanzania ama sehemu mbalimbali ambao wamekuwa kimanage wasanii wengine, na hii imekuwa ni issue ambayo inaleta pesa mingi sana kwa sababu kummanage msanii alafu akawa anafanya poa zaidi, kuna issue ambayo kama msanii ama mtu ambaye unammanage unakuwa unakipata. So huenda vile vile ikawa kama Sallam alihitaji kumuongoza Diamond Platnumz kivyake vyake, yani sio kuwa ni mtu ambaye ana manage Diamond Platnumz, Babu Tale ana manage Diamond Platnumz, Mkubwa Fella pia alikuwa na manage msanii huyu Diamond Platnumz. So huenda Sallam alihitaji kuwa na msanii wake ambaye anaweza kummanage peke yake, na ndio maana bado inaendelea kuaminika kama Sallam yeye ndo alipanga deal zima ama kuchonga Harmonize kuondoka kupitia record label ya WCB ili yeye ndo aweze kumsimamia Harmonize, vile vile kuonekana kama ni meneja ambaye alikuja kumbrand na kumuinua mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Harmonize. Yote haya inaweza kama ameongelewa, lakini bado Diamond Platnumz ama management Diamond haijaweka wazi kama ni kweli Sallam SK alichokionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea. Maana hata usanii kupitia record label ya WCB baada ya kuacha kufanya kazi kupitia record label hiyo ama baada ya kuondoka kupitia record label hiyo, wamekuwa vitu vingi sana wanaviweka kupitia mitandao ya kijamii. Mojawapo Harmonize baada ya kuondoka kupitia record label ya WCB alifuta kwenye bio yake kuonyesha kama alikuwa ni msanii kupitia record label hiyo ya WCB, na mwisho siku ilibakia WCB for life, alafu akanaye akaja kuitoa kabisa. So hizi pia ni moja ya process ambazo huenda Sallam SK amezitumia kuonesha kwa watu ama kwa umma kwamba this time hayuko tena na Diamond Platnumz na wala hamsimamii mwanamuziki huyo kwenye kazi yoyote. Hii inaweza ikawa ni big fall sana kwa msanii Diamond Platnumz, hususan zaidi ukiangalia Sallam SK alikuwa ni mtu ambaye amejitoa sana katika muziki wa Diamond, amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akijihusisha sana na kuendelea kuinua kazi ile ambayo Diamond alikuwa akifanya. Tukizungumzia kwenye kutafuta shows, kwenye vitu mbalimbali, Sallam SK alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi kubwa zaidi. Na issue ambayo naweza nikasema Diamond aliipata ama mafanikio ambayo Diamond aliyapata zaidi baada ya kuanza kumanage Na Babu na Sallam SK ilikuwa ni swala zima la shows. Yani Diamond aliweza kukamata shows nyingi sana, ikiwemo hii show ambayo aliipata mwishoni mwishoni ambayo inafahamika kama European Tour 2020. Kuna wasanii wengi sana barani Afrika, kina Wizkid, kina Davido, kina Harmonize, lakini bado Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa na shows nyingi sana kwa mwaka, na hiyo yote ni juhudi ya manager ama juhudi ambayo management yake ilikuwa ikimsimamia na mwisho wa siku kuendelea kumpatia sehemu mbalimbali ambazo alikuwa anaendelea kumwaga shows za kutosha. So kama ni kweli Sallam SK kawa amsimamii tena mwanamuziki huyu mkubwa zaidi kupitia barani Afrika, hii inaweza ikawa ni nafasi ambayo Diamond ameipoteza kubwa sana kupitia muziki wake, kama vile anaweza kusema kampuni yake na lebo yake WCB ikawa inaanza kutetereka kwa design fulani, kwa sababu Babu Tale pia ni mtu ambaye anaonekana na mishe zake nyingi sana. So huenda Diamond Platnumz akawa ni msanii ambaye anaanza kujimanage mwenyewe, ama msanii ambaye itabidi ajifunze kucontrol mitikasi yake mbalimbali kupitia muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Kwa hiyo bado mambo hayajawa rasmi kabisa. Sallam SK hajaamua kuongea kupitia mitandao ya kijamii, hadi tu alichoamua kifanya ni kuonyesha tu kupitia akaunti yake Instagram kama yeye sio tena kielelezo ama mtu ambaye amekuwa akisimamia kazi za mziki za msanii Diamond Platnumz. Aidha vile vile hata Diamond Platnumz msanii mwenyewe bado hajaja kwenye media na kuanza kuongelea kama ni kweli Sallam ameamua kuachia kazi na kuto kuendelea kumanage msanii huyo, ikiwa tunafahamu kabisa walikuwa bado mbioni kufanya kazi nyingi sana, ikiwemo ni ile European Tour ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifanya, na kwamba ingekuwa tatizo zima la corona ijaendelea, basi Diamond Platnumz angekuwa anaendelea kuwa na meneja yake na kazi mbalimbali zingekuwa zikiendelea. Wengine wakasema kwamba huenda Sallam SK kama ameamua kuachana kabisa, hawana beef na Diamond wala nia, lakini akaamua kuachana swala zima la kuendelea kumanage wasanii kwa sababu sasa hivi ameamua kusikon kwenye biashara zake, alafu kuachana kabisa na ile mitikasi ya kufanya kila siku safiri, na mwisho siku hii ndio sababu ambayo mpaka ikamfanya yeye kupata matatizo kama haya ambayo alikuwa ametoka kuyapitia. So mengi sana ameongelewa, lakini amini ya kwamba chochote ambacho Sallam SK ama Diamond Platnumz watakuja kukiweka wazi kabisa juu kama ni kweli Diamond sasa hivi ni msanii ambaye management yake kama imetereka kidogo baada ya Sallam SK kuondoka, na nini ambayo ilikuwa inasababisha mpaka Sallam SK kuto kuendelea kumsimamia mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Basi hapa hapo kupitia YouTube channel yako Planta Media utakuwa kwanza kabisa kupata updates zote. Cha msingi wewe ni kusubscribe, alafu vile vile kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kusiko nasi na kupata yote ambayo amekuwa yakiendelea hapa hapo kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, na mimi your girl Tupi ambaye kila siku naendelea kupa stories zaidi kali ambazo zimekuwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So till next time, hapa hapo kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.